Kwenye siasa unaingia unatoka, na hivi vyeo ni vya kutegemeana na wapiga kura. Wapiga kura mmezungumza, mmekitaka mlichokipenda. Kwa hiyo mimi niwapongeze kwa maamuzi yenu, na mimi ni mwanademokrasia, ninayapokea na sikuingia kwenye chama hiki kwa sababu niwe kiongozi. Masuala ya uongozi yanakuwepo, yanatoka. Nilitoa mfano mmoja wakati nikiwa bungeni, tulikuwa na kikundi cha wabunge wanaotetea mazingira, tulikuwa tunaenda Ujerumani. Sasa mnaenda mwaka huu, wabunge mliokuwa nao wamepigwa, mnapoenda hawapo. Ukienda baada ya miaka 2 tena unakuta wale wengine walipigwa tena wamefanya nini? Wamerudi. Kwa hiyo siasa ni mchezo wa kuingia na kutoka. Cha msingi, hiki ni chama cha siasa. Thamani yangu haitegemeani na cheo chochote cha kisiasa. Thamani yangu iko hata bila cheo cha siasa. Kwa hiyo mimi kwa sababu ni mwanachama mwandamizi na nimekitumikia chama hiki kwa kanda ya Nyasa kwa uaminifu mkubwa, kwa wivu mkubwa, najua thamani yangu bado ipo. Kwa mtu yoyote akitaka tushirikiane kwenye jimbo lake, kwenye mkoa wake, sitegemei kuja kufanya kazi tu kwa sababu nikiwa na cheo. Mimi kama mwanachama nitafanya kazi ya chama. Lakini nimalizie kwa kusema, nisitoe hotuba ndefu, nimalizie kusema nimpongeze sana Grace Shio kwa ushindi. Asante sana, una kazi mbele yako. Nikupongeze Mwakajoka, na zaidi yote nimpongeze Mheshimiwa Sugu kwa kushinda kuwa mwenyekiti wa kanda. Nikutakie majukumu mema yaliyo mbele yako, na niwashukuru sana wanachama wote. Mungu awabariki sana, asanteni sana.
Lakini pili, niwashukuru wote wanachama ambao ni viongozi mliokuwepo hapa leo. Chama chetu kimeshinda, Sugu hajashinda. Chama chetu kimeshinda. Niwaombe sana tuondoke hapa tukiwa wamoja. Kazi yangu kubwa ya kwanza ni kuwaunganisha. Kazi ya kwanza ni kuwaunganisha, kukiunganisha chama. Na kwa maana hiyo niwaambie viongozi wangu mliokuwepo hapa, kuanzia leo tutaanza kufanya kazi wote kama viongozi kwa pamoja kuanzia tarehe 29 kwenda mbele, hatutarudi nyuma. Tunaanza hapa kwenda mbele, kila mtu awe tayari, tuna majukumu huko mbele. Chaguzi zinakuwa na mambo mengi, kelele nyingi, kurushiana maneno kidogo. Naomba hayo yote tuachane nayo. Zile nguvu tulizokuwa tunatumia katika hii mambo tukazitumie sasa dhidi ya CCM, sio dhidi yetu sisi wenyewe. Tuachane na migongano ya uchaguzi, tujiandae kwa majukumu yaliyo mbele. Tuna chaguzi za serikali za mitaa zinakuja, tuna uchaguzi mkuu unakuja mwakani, kuna swala la uandikishaji kwenye daftari la wapiga kura. Haya ndio mambo kipaumbele kwenu nyinyi wote viongozi kunyanyuka nayo tunapotoka hapa kuanzia kesho tarehe 30. Chama hiki kinategemewa na Watanzania kwa kiasi kikubwa sana, wote tunajua. Na kwa hiyo tuache mambo ya mtu mmoja mmoja, twende tukashughulike na mambo ya Watanzania kupitia kukidhi matarajio yao kwenye chama chetu hiki. Ukiachia mbali nyinyi viongozi, nilitoa ahadi, nilikuwa na ajenda 10. Zile ajenda sitaweza kuzisimamia peke yangu bila nyinyi. Kwa hiyo nawaomba, kwa kunichagua kwenu, ina maana mlikubaliana na ile ilani yangu ya kampeni na mlikubaliana na yale tuliyosema tunaenda kuyafanya kwa ajili ya chama chetu na wananchi. Naomba mkae tayari kunisaidia kufanya ili Jukumu, kwa sababu nataka nijitahidi sana kwa uwezo wangu wote kukitumikia hiki chama kwa hii nafasi. Sasa basi, siwezi kuwa mwenyekiti bora pale juu kama hakuna mwenyekiti wa mkoa bora, kama hakuna mwenyekiti wa wilaya bora, kama hakuna mwenyekiti wa majimbo bora, kama hakuna wenye viti wa kata bora mpaka huko chini. Hayo ndio matarajio yangu, kufanya kazi na kila mmoja ili twende kukidhi matarajio ya Watanzania. Asanteni sana, Mungu atubariki sana. Ambao mmetoka safari maeneo mbalimbali, niwatakie safari njema, lakini kabla sijawatakia safari njema, ni mshukuru Mchungaji Msigwa, my brother. On the way yet. Okay. My brother, thanks. Thank you for your service kwa miaka 7. Yale yaliyokuwa mazuri ya kwako nitayachukua. Sio kwamba eti tutaacha kila kitu kwa kusema tunaanza upya. Ni Nyasa mpya kwa ideas mpya, lakini yale yaliyo mazuri yote hatutayasahau, tutayaendeleza.